Mtu nilimkopesha 1 milioni nikamtumia kwa mtandao, sitaki kutaja mtandao. Nilikatwa kama 6,000 baada ya kumtumia yeye alikatwa 6,000. Wakati wa kurejesha yule mwenye kudaiwa akatuma akarejesha deni lake 1 milioni. Alipokwenda kutoa ile 1 milioni akakatwa 8,000. Jumla ya gharama alizotumia katika mkopo huu ilikuwa kwa 14,000. Kama ningemwambia huyu ninayemdai niongeze 14,000 nitakuwa nimeingia kwenye riba?
Alhamdulillah, hawezi kuingia katika riba, maanake hii kitu imekata katika huduma ya M-Pesa au Tigo Pesa au mingine, huduma yao hii.
Ndio.
Hakuna mtu anakufanyia kazi wewe bure. Sijui umeelewa vizuri.
Kabisa.
Hata pikipiki anakupelekea mzigo sehemu lazima mpe ya 5,000 5,000.
Ndio.
Sasa hii huduma yao. Sasa sheria inasema sasa madama mtu umemtuma wewe 1 milioni au anakudai 1 milioni, mtumie ni hela yako ya huduma.
Yeah.
Lakini kama yeye amekatia 6,000 imepungua katika 1 milioni yake anadai, akabata 900,000 na elfu na ngapi, elfu ngapi, yani kasoro 6,000.
Kasoro 6,000, ndio.
Kama yeye ameridhika sawa, kama hajaridhika ana haki kumtumia. Lakini hii katika riba haingii kabisa, manake hii huduma ya mtandao hawa ambayo wanafanya nyepesi sisi kusaidia sisi.
Ndio.
Zamani mambo hii hakuna, ilikuwa ngumu. Sasa huduma yao hiyo wanafanya watu mapesi, huduma hii watu mambo yao haende vizuri kwa rahisi.
Kabisa. Inakuwa rahisi.
Sasa hii kukata ni sio riba, wala hawezi kuingia riba.
Kwa hivyo anaweza akamwambia nitumie 14,000 ambayo nimetumia katika kukufanyia muamala huu.
Naam. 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 Naam.
Sawa sawa.
Naam.